Nashukuru Mungu sana kuruhusu nisimame kwenye madhabahu yake. Nashukuru mchungaji, asante kwa heshima. Si wote ambao wamempa mwanamke heshima. Kuna wale ambao hawampe mwanamke heshima. Lakini kama mchungaji wetu ametupa heshima, Mungu naye pia aheshimishe mzao wake. Nashukuru baraza pia, nashukuru mipangilio yote ya kanisa, nashukuru wa baba, wa mama, vijana, wasichana, nyote ambao mmekuja kuhudhuria ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumza neno ambalo liko mezani. Ambalo liko mezani kwa mwaka huu ni sisi kuwa ibada. Sisi kuwa ibada. Ndilo neno ambalo liko mezani. Suteme yake nasema kwamba ili uwe ibada inabidi kufa kila siku. Kubali kufa kila siku. Usipokubali kufa kila siku hauwezi kuwa ibada. Lakini kwa sababu leo ni mwezi wa kina mama, takamata dakika 5 ni kuzungumza kuhusu teme yetu ambayo tayari iko katika kanisa zote za 34 CADAF zinasimama kwenye madhabahu leo. Leo ni mwezi wa kina mama na leo ni le 1er mars. Kichwa cha neno kinasema ya kwamba Yesu ni rafiki wa mwanamke. Yesu ni rafiki wa mwanamke. Nitazungumza kwa dakika tu 5. Baadaye tunaingia katika somo letu la leo. Tutakwenda kusoma kitabu katika kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari ya 14, 3:14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo umelaaniwa kuliko nyama wote wa kufugwa na kuliko nyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui katikati yako na huyu mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakuponda kichwa chako, naye utauma kisingino chake. Tutakwenda kusoma andiko la pili ambalo linaonyesha kuhusu rafiki wa mwanamke, urafiki wa mwanamke na Yesu Kristo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma Mathayo sura 5 mstari yake ya 28 nasema hivi: lakini mimi ninawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen. Mwanamke ni nani? Biblia inasema mwanamke alipata jina ya Hawa baada ya maanguko. Mbele ya maanguko jina yake haikukuwa Hawa. Lakini kuliposimamishwa kutawaliwa, kutaka kwako kutatokana na mmeo naye atakutawala. Bwana yake akampatia jina yake Hawa, mama ya walio hai. Na huyu mwanamke ni rafiki wa Yesu Kristo. Na huyu rafiki wa Yesu Kristo, urafiki haukuanza mu Nouveau Testament. Urafiki ulianza mu Ancien Testament, pale ambapo tumesoma. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mlango ulioingiza dhambi. Mlango ulioingiza dhambi ni nani? Ni mwanamke. Na alipoingiza dhambi, Mungu akasema naye. Akaanza na nyoka, akamwambia nyoka, utatembea kwa tumbo yako. Na unapotembea kwa tumbo yako utakula mavumbi. Na unapokula mavumbi sasa nitaweka katikati yako na huyu mwanamke uadui. Na hapa ndiko somo letu liko. Ni somo fupi kwa dakika chache. Nitaweka uadui kati ya mwanamke na nani? Na shetani. Sasa swali langu kubwa, kwa nini Mungu hakuweka uadui kati ya shetani na mwanaume? Na ijapokuwa mwanaume njo chef, njo mfalme, njo mwenye nyumba, yeye njo mtawala, yeye njo responsable wa kila kitu. Lakini Biblia haiseme aliweka uadui kati ya mwanaume na shetani, lakini akaweka uadui kati ya shetani na mwanamke, na akashuka zaidi akasema hata mzao wako nyoka na mzao wa huyu mwanamke ninaweka uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini aliweka uadui? Ya kwanza, Aliweka uadui kwa sababu huyu aliyeingiza dhambi, na ndani ya huyu ndio Mungu aliandaa kuokoa ulimwengu. Ndani ya mwanamke ndio Mungu aliweka njia ya kuokoa ulimwengu. Na ndio maana shetani kupitia yeye akatamani amuharibu. Na akasema ninaweka uadui katikati yenu nyewe wawili. Nyie mbili hamtakutananaka tena. Lakini kungambo wa mwanaume hakuweka mpaka. Kama shetani anaweza kuwavisite, anawavisite tu. Mungu hakuweka pale mpaka. Akasema nataka visite ba papa. Ndani ya wanaume sikuprevoir njia ya wokovu ndani yao. Wokovu haikupatikana katika njia ya mwanaume. Wokovu ilipatikana katika njia ya nani? Ya mwanamke. Luka sura 1. Taona gisi anaanza wokovu na mwanamke wala bila kumshirikisha mwanaume. Akasema bikira atachukua mimba naye atazaa mfalme nje ya nguvu za mwanaume wala ushauri wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke wa kuingiza dhambi, lakini tena kabla hajakosea Mungu alikuwa ameandaa kupitia njia yake mtoto atazaliwa. Na atakapozaliwa yeye ndiye huyo mtoto wa mwanamke ndiye atafanya nini? Atamponda shetani kichwa. Yesu ni mtoto wa mwanamke, alizaliwa na mwanamke. Yesu yuko mtoto wa papa, na habari hawakuzijuaka. Na ndio maana ukaona mparkuru ya Yesu Kristo akushirikisha papa. Hata kama mila na desturi ya Kiebrania ilitufunga, mila na desturi ya Kiebrania ilitunyanyasa, ikatudharau, ikatuweka chini, lakini Yesu Kristo alikuwa na mpango na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mama, usijidharau, ujipe pia heshima, usimame kwa nafasi yako, kwa sababu hata kama ulikuwa mlango wa dhambi, pia Baba aliandaa mlango wa uzima kupitia wewe. Mwanamke mmoja, ona sheria gisi ilitunyanyasa. Mwanamke mmoja kazini na mwanaume. Sheria ya Musa ikasema ya kwamba mwanaume na mwanamke wakizini, sheria inahukumu mwanamke, lakini sheria inamuweka huru mwanaume. Haiko injustice hii? Si ya nguvu sana, ya nguvu sana. Si mbili ndio tulikosea, lakini sasa sheria inakuya simama, inamuweka huru mwanaume. Ashiendee, hakufanya kitu, yeye ni kawaida. Kama kungekuwako seleta ma droit de la femme, tungepashwa kasamba na Musa. Lakini sasa sheria zake ziliposimama juu ya mwanamke, siku moja Adamu wa pili akakuya, yaani Yesu Kristo, akatufungua na ile sheria ya Musa. Biblia inasema alipokutana, walipomletea mwanamke mzinifu, bakasema bampige kwa mawe, kwa sababu ndio vile sheria ya Musa inasema. Mwanaume basi alikuwa pale, Aisha jiendea, yeye hakufanya dhambi, yeye hafungwi na sheria ya Musa. Yesu akasema leo nitakomboa mwanamke na hii sheria. Leo nitafungua mwanamke na kupigwa mawe. Biblia inasema Yesu akagunja, akajigunja, akaanza kuandika chini. Alikuwa anaandika nini? Kilicho tengenezwa kwa sheria kinavunjwa kwa nini? Kwa sheria. Akafanya sheria kutufungua, kwa sababu Musa alifanya sheria kutufunga. Na alipotufungua akageuza game. Ile kitu, ile mzigo ikatubadilikia. Sie tukawa huru, tukasamehewa, na hakuna mwenye anaweza tena kutupiga mawe. Lakini hili jambo likageukia bapapa. Akasema hivi, yoyote atakayetamani mwanamke, kumuona tu hivi na kumtamani, umekwisha kuzini naye. Hatuko mafundisho ya makuple. Upendo wa wanaume iko wapi? Siko kunivua macho. Sasa Yesu anakuja leta sheria ya nguvu. Anasema hivi, sasa macho yako yenye inapendaka itakapoona mwanamke na kumtamani, umeshafanya nini? Sasa wanazinia mara ngapi par jour? Na madhaifu yao iko kumacho. Tunashukuru tu ni damu ya Yesu. Ni damu ya msalaba tu. Ni damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema hivi ba mama, tunaweza, tuna nguvu. Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa heshima.
Matendo ya Mitume imetuita watumishi wanawake, imetupa majina mazuri mazuri, malkia wanaozaa wafalme. Kama hata Tshisekedi wakasimama walitoka wapi? Mtumbu ya mwanamke. Tuko malkia wanaozaa wa nani? Wafalme. Yeremia akasema, na sasa nimeumba jambo ya mpya, mwanamke atalinda nani? Mume wake. Nikusema naye linda mume ni nani? Ni mwanamke. Si mwanaume ndiye anayelinda mke, bali mke analinda mume. Na ni mamlaka ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe. Tutakwenda kuingia katika somo letu la leo. Somo letu la leo linasema kuhusu mimi ni ibada. Na kama mimi ni ibada, nikubali kufa kila siku. Mwimbaji wa namba 110 kipindi cha mwisho anasema seme, na nitakaa hapa hata kufa kwangu, sitatoka wapi? Kwa msalaba. Tutakwenda kusoma, tusaidie baba. Tutasoma Waebrania sura 9. Twende tuzungumze kuhusu ibada. Waebrania sura 9 6 na 7 yake, baadaye Waebrania 10:8 hadi 18.
Waibrania sura 9 mstari wake wa 6 mpaka wa 7, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi vitu hivi vikikwisha kutengenezwa, makuhani waliingia katika hema ya kwanza siku zote, wakitimiza mambo ya kuabudu. Lakini katika hema ya pili, kuhani mkubwa peke yake aliingia mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu anayotoa kwa ajili yake mwenyewe na kwa dhambi za ujinga za watu. Amen.
Amen. Hebreo
Waibrania sura 10
10 anza 8 hadi 18.
mstari wa 8 mpaka 18. Akisema juu zabihu na sadaka na zabihu zenye kuteketea na sadaka za zambi hukutaka wala hukupendezwa nazo, zilizotolewa kwa Torati. Kisha alisema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako. Anaondoa la kwanza kusudi asimamishe la pili. Katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Na kila kuhani anasimama kila siku akitumikia na kutoa zabihu zile zile mara nyingi, nazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini yeye wakati alipokwisha kutoa zabihu moja kwa dhambi hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, akingojea mpaka adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele wenye kutakaswa. Na Roho Mtakatifu anatushuhudia vile vile, kwa maana nyuma ya kusema, hili ni agano nitakalofanya nao nyuma ya siku zile, Bwana anasema, nitatia sheria zangu ndani ya mioyo yao, na katika akili zao nitaziandika, na dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka tena. Basi pahali maneno haya yanaposamehewa, hapana toleo tena kwa dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni nini? Katika maelezo kule pambo tutakapokwenda ndio tutajua ibada, vrai ibada ni nini. Hapa kumepita watu na watu ambao wanafasiria ibada. Nilimsikia Papa Redi akifasiria ibada ya kwamba ibada ni kuvunjika. Kazungumza kuhusu Daudi aliyevunjika. Hata kama Daudi alikuwa na madhaifu yake, lakini Mungu alimuita mtu kama moyo wake, kwa sababu alikuwa na moyo wa nini? Wa kuvunjika. Ndio mafundisho aliyofundisha. Nikaona hapa Papa Tresor alipanga watu hapa. Baada ni kupatilizana vijiti, vipande vya miti. Papa Bonera kapita hapa, wote wakapita, kila mtu aliongea ibada kama vile roho Alivyompa kuongea. Sasa najiswali, kwa nini malaika wa kanisa alileta kitu kizito kama na hiki? Kwa sababu hii ni tembo, hii ni tembo. Ibada ni tembo, tofauti na mwaka jana ilikuwa ng'ombe. Mwaka jana tulikuwa na neno ambayo inasema kwamba hakuna mlima ambao utasimama mbele ya Zerubabeli, atazifanya tambarara zote. Na hii jambo tuliimba humo, na mchungaji alisimama hapa na kuanza kutuambia mbele ya nyumba ya wabo hakutasimama mlima. Si tulikuwa tunakamata kama black, kumbe ilikuwa ufunuo. Kumbe ilikuwa ufunuo. Na mbele ya nyumba yangu Louise hakutasimama mlima. Baada ya siku chache milima zikasimama. Hatukujua kama Roho amemfunulia kama milima zinataka kutufikia. Sasa siye Wakristo wala mwaso tuanze kutangaza kama hakuna mlima ambao utasimama mbele zetu. Baada ya siku chache kuimba imba humu, mlima ukasimama. Tukashtuka siku moja, papa wote ni washomea. Tukashtuka siku moja, si wote tuko tunatetemeka. Tukashtuka siku moja, bu, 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 bu. Tukashtuka siku moja, hakuna chakula. Kuko kamlima mwaka kalitupata mu 2025, alikuwa kananishangaza sana. Unafika mkila nyumba mko diare. Si ilikuwa mlima? Mnajua ilikuwa koze na nini? Manjegeri. Na ilikuwa kamlima ka kidogo. Na shituka humu nafika mko kamlima katumbu. Humu mko kamlima, tunaanza sema tutie hai. Nayo ilikuwa pia mlima. Na hii tukaikamata kama ni kitu ambacho tu mchungaji alikileta na tukiimbe kama mlima. Lakini mlima ulipofika tukasema, mie nikasema, ndio maana Mungu alimfunulia malaika wa kanisa kwamba tuanze tangaza kama hakuna mlima, hakuna bombe, hakuna masasi, hakuna njala, hakuna shomaji ambayo itasimama mbele ya nyumba yangu. Tukamaliza mlima, tukaupanda. Mlima hauwezi kuwa bonde kama hujaupanda. Utake usipotaka, hata unatangaza utaupanda. Unasimama unaona kama Mogoma ni mlima sababu uko chini. Lakini ukaipanda unafika yule Mogoma iko chini ya miguu yako. Na sisi tulipanda juu ya mlima wa 2025. Sasa wakati Roho Mtakatifu aliyetupa neno kupitia kinywa cha nabii malaika wa kanisa akamrudilia, akaenda kumwambia, sasa uende uwaambie hivi, wale niliomaliza milima wa Zerubabeli wala Mwason, kwenda kuambia wa Zerubabeli wala Mwason ya kwamba ninawahitaji wawe ibada. Kama mumeshinda milima na nimeifanya kuwa tambarara, sasa nyinyi wa Zerubabeli wala Mwason nahitaji nyinyi mkuwe nini? Ibada. Nikaikala nikasema ibada, ibada, ibada ni nini? Ibada ni mtu ama nyama. Basi ibada haikuwake kitu. Ibada haiwezi kuwa nyumba, ibada haiwezi kuwa drumu, ibada haiwezi kuwa chochote. Ibada ni mtu ama nyama ambaye amekubali kujitoa kwa sifa na kwa utukufu na kwa maabudu ya Mungu aliye juu. Huyo anaitwa ibada. Ni nyama ama mtu. Hakuna ibada bila madhabahu. Ibada bila madhabahu hauko vrai ibada. Ni sharti madhabahu itokee njoo kunakuwa ibada. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nafasi ambapo ibada inatiwa juu ili imrudishie mwenye madhabahu heshima. Ibada, madhabahu hairudishie Mungu tukufu, lakini kile kinachotiwa juu ya madhabahu ndicho kinafanya ibada. Acho ndio kinamrudishia Mungu utukufu. Madhabahu, kuna utofauti kati ya madhabahu na sinagogi. Hii sio sinagogi. Sinagogi ni kitu kingine na madhabahu ni kitu kingine. Waliofanya sinagogi ni Mafarisayo. Mafarisayo ndio walikuwa wanasimama kwa sinagogi. Ukisoma humu utasikia gisi Yesu naye pia alienda kufundisha kwa sinagogi za Wafarisayo. Yesu alipozaliwa alikutana dini tano.
Na hizi dini zilimuyumbishaka. Na ndio maana mtu mmoja akafunua akasema, aseme hata milango ya kuzimu, milango ya kuzimu haiwezi kuishinda nini? Kanisa. Alikutanaka milango tano. Akakuta mlango wa kwanza ulikuwa mlango wa Bafarisie. Bafarisie walikuwa wana dini na walikuwa na imani yao. Hatutaenda mbali kwa sababu muda wetu ni mfupi na hapa kuna tambiko. Na huyu hao Wafarisayo walikuwa na imani yao. Na imani balikuwa wanasimama kwenye sinagogi. Maana sinagogi ni fasi ya ubishi, fasi yenyewe kila mtu anaonyesha experience yake. Lakini si hapa tuku yake kuonyesha experience. Hapa tunakuya leta lenye roho alitupatia tuseme, maana yake hii ni madhabahu. Lakini sinagogi ni nafasi ya ubishi. Mbele huo mfarisayo mkamilifu inabidi kuwa daktari mulua. Ukishakuwa daktari mulua njoo uko na ruhusa ya kusimama kunini? Kusinagogi. Kama hujafikia kiwango cha hii masomo, hauwezi simama kwenye sinagogi za Wafarisayo. Na Yesu akaingia kwenye sinagogi za Wafarisayo, akaanza kusoma chuo cha Isaya. Mwanaume mmoja ambaye anaitwa Nikodemo akamsikiliza, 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 akasema huyu ametuvuka, sie ba daktari mparole, huyu ametuvuka, sasa nitamuendea kwa siri usiku ili wale wasomi wasinione gisi niko naenda consulte mwenye hakusomaka. Naye akaingia kwa siri usiku. Na alipofika pale alimupa jina sawa sawa na jinsi alivyomuelewa. Akamwambia, Prof, nakuja kwako, mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili? Alimuita nani? Prof siko zaidi ya docteur. Au alikuwa madokteur, lakini akamuona kama iko zaidi. Amemshinda hata mkuu wa dini Kayafa. Amejua kuinterprete ile loi, anajua kuitafsiri na kuiweka tena zaidi ya wasomi. Na hawa walikuwa Wafarisayo ambao wanaitwa wanasimama kwenye madhabahu. Dini la pili ilikuwa ya Wasadukayo. Wasadukayo walikuwa Walawi ambao wanasimama kwenye madhabahu wakipeperusha uvumba, wakifukisha, wakimwanga mafuta kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu. Hao ndio walikuwa wanakaa kwenye madhabahu. Lakini dini la tatu zilikuwa za Wazelote. Wazelote ilikuwa dini lakini ni arme. Walikuwa wanajeshi ambao wanapambana, lakini pia wanakushurutisha kwa nguvu kuamini dini yao. Dini ya kufuata ilikuwa ya Waherode na dini ya mwisho ilikuwa ya Warumi. Hatuko katika hizo. Tunaenda tunatafsiri hapa ni tuelewe madhabahu, tofauti kati ya madhabahu na sinagogi. Madhabahu ni mpango wa Mungu, na aliuanza pamoja na Musa. Akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, tafuta watu wenye akili kwa ujenzi wa hema. Akampa jinsi atajenga hema, akampa modele jinsi atajenga, akampa jinsi atakata mara tatu. Na akamwambia kutakuwa chumba cha kwanza chenye leo tuite tu kusalon parvi, kusalon. Lakini utaweka chumba cha pili kutaitwa patakatifu, na utaweka chumba cha tatu kutaitwa patakatifu pa patakatifu. Na hapa tutakwenda kuzungumza kuhusu tambiko la kwanza, namna gani ibada ya kwanza ilivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe kanisa, hii ni nimeita ni tembo, na hii ni revelation. Hii ibada ni revelation, na mwenye tu anaweza kuifundisha mzuri ni mwenye alipata ufunuo mwenyewe. Si wote tuko nakuya ni kunyota nyota. Ndio maana unakutana wakati papa alikuwa hapa, papa Treso aliweka watu hapa kabapanga juu mupime kumuelewa, kwa sababu ni somo ngumu, na mimi mtanielewa. Nahitaji tu baba pardon, nitashuka na mtanipatia tabure ili nipate kueleza tambiko la kwanza. Hilo tambiko la kwanza. Tambiko la kwanza lilikuwa nini? Biblia inasema ya kwamba Waebrania sura 10 inasema hivi: Baba alikuwa anamtafuta mtu atakayemwabudu. Na wakati baba alikuwa anamtafuta mtu atakayemwabudu, akamkosa. Akakuwa na hasira. Akaanza sikia hasira. Akaanza sikia hasira. Sasa pale ambapo tumesoma inasema hivi ya kwamba sadaka na zabihu Walizokutolea hazikumfanya riziki, zikamfanya kuwa tu na colère contre mtu. Na kama alikuwa na colère contre mtu, na ijapokuwa hilo tambiko lilikuwa linafanyiziwa kwa sheria, nalo halikukuwa nje ya sheria, lakini hata kama halikukuwa nje ya sheria, lakini halikuridhisha nani? Moyo wa Baba. Kwa nini? Na ijapokuwa ni sheria. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa hema takatifu, na ndani ya hema takatifu chumba cha kwanza ilikuwa chumba yenye kila mtu anaweza kuingia. Chumba cha pili ilikuwa pale ambapo wanaita patakatifu, na hapa ndipo kulikuwa madhabahu kwenye watakuwa wanachinjia zile ng'ombe. Chumba cha tatu kilikuwa ni cha kuhani mkuu ambaye anahusika na kubeba bakuli ya damu kwa sababu yake mwenyewe na kwa sababu ya wale wenye aliacha kusalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yesu, kama Mungu Baba, hapana Yesu, kama Baba alileta hii taratibu, kwa nini isimuridhishe? Kwa nini isimuridhishe? Na kwa nini isimfurahishe? Kwa nini isitoshe kiu ya masifa kwa roho yake? Kwa sababu alikuwa na kiu ya kusifiwa, alikuwa na kiu ya kuabudika. Sasa anakosa mwabudu halisi. Ilikuwa hivi. Huyu ni mtu, huyu ni nyama, hii ni nyama, hii huyu ni mtu, huyu tunaiweka kwa mfano wa mtu, hii ni nyama, mtanisamehe, hii ni bakuli, hii ni bakuli. Sasa hivi vitu vyote tatu vilikuwa hapa kwa sifa za nani? Kwa sifa za Mungu. Lakini hata kama yeye ndio aliviweka bimtukuze, bimsifu na bimwabudu, hakufurahi na havikumusatisfy. Kwa nini? Kwa nini havikumsatisfy? Na yeye ndio alivileta, yeye ndio alipana sheria ya kuvifanya. Baba hakuwa na lazima ya huyu nyama. Baba alikuwa na lazima ya huyu mtu utipe. Anataka huyu ndio akuwa mwabudu halisi. Lakini huyu akakuwa chini ya nini? Ya huyu, ya nyama. Nyama ikachinjwa. Sasa inachinjwa, inatolewa damu, inawekwa kwenye bakuli. Baadaye banakamata nyama, banaifunika mtu. Sasa olia huyu njoo akuwe hapa. Sasa huyu anamfunika huyu mwenye baba anahitaji. Wakati makuhani wanaingia katika chumba cha kwanza, banatoka kuparfi, banaingia kwa chumba cha kwanza, banakamata nyama wanaiweka hapa, wanaichoma, wanailunguza. Sasa hii nyama inamrudishia Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Hiyo ndio inarudisha, inapeperusha mafuta, hiyo ndio inarudisha moshi, hiyo ndio inamtukuza Mungu, hiyo ndio inarudisha harufu nzuri. Baba anasikia harufu, anasema hii mpaka hapa ni harufu ya nyama. Mwenye niko naye bezue ni huyu. Huyu. Huyu ndio niko naye lazima. Lakini huyu amekuja kumfunika juu nisimurarue, nisimuue, nisimmalize. Sasa huyu amekuja kufunika huyu. Lakini baba sana naona harufu ya nyama. Nasema basi hakuna kia kufanya. Sina kia kufanya. Ni sheria. Bametimiza sheria. Huyu ndio iko narudisha sifa. Huyu ndio alikuwa nini? Ibada. Aliyekuwa ibada ni nyama. Nyama paske hiyo ndio ilikuwa inafanya nini? Inaabudu. Hiyo ndio inarudisha utukufu. Hiyo ndio inarudisha, inapandisha harufu nzuri. Hiyo ndio inapandisha mafuta. Hiyo ndio inapandisha kila kenye baba anataka respire. Respiration yake ni sifa. Sasa ana respire, anasikia harufu ya nani? Ya huyu. Iliyokuwa ibada kwa agano la kale ni nini? Iliyokuwa ibada kwa agano la kale ni nini? Ni nyama. Lakini baba hakurizika kwa sababu gani? Hakumtaka huyu aliyemfunika huyu. Alikuwa anataka kakabandiki kiko anajificha chini ya hizi nyama. Kuhani na hawa walikuwa wanafanya hizi tambiko kila siku. Kwenda kusoma Biblia utasikia kila siku. Lakini huyu nyama inapochinjwa wanaweka damu. Aliyekuwa na uwezo Ya kukamata hii damu ni kuhani mkuu, naye alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Sikia utofauti ya ibada za zamani na ibada za leo. Huyu anapochukua damu kwanza inamfunika juu, naye pale ni radi tu, pale ni ku presence ya Mungu. Mule muko sanduku ya agano, mule muko vibao vya Musa, muko fimbo ya Haruni, muko kerubi, muko pale ni kurarua tu. Pale hakuna maisha. Pale usipoenda mzuri ni nini? Ni kuuawa, ni kuraruriwa. Sasa huyu kuhani mkuu aliyeingia mara moja kwa mwaka alikuwa anaingia anabeba damu na anajitolea, kama atapona, kama hatapona basi. Sasa hii damu inamfunika kwanza yeye, na pia inakuja kuomba msamaha kwa watu wenye biko wapi? Biko msalo. Hii damu sasa inafika pale, baba naiona damu ya nyama, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi. Hii damu haikutusamehe dhambi, lakini damu ikafunika, ikapita juu. Sasa hasira za baba zinawaka, anakutana damu ya nyama inapita juu. Damu ya nyama inafunika watu, inafunika badesere. Lakini tu wiko hapa chini hata kama inawafunika na ni badesere. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura 10, sura 10 mstari wake wa 9 inasema hivi, sasa ninakuja kufanya mapenzi ya Baba. Ninataka kwenda kufanya nini? Mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ilikuwa nini? Kufurahisha moyo wa Baba, kumtafutia mwabudu atakaye mwabudu. Aondoe la kwanza ili atimize la pili. La kwanza halikumridhisha wala halikumfurahisha. Baba akasema hili nitaliondoa, talitupa. Hiki kitunga cha damu ya nyama ambayo inahusika na kufunika haka kabandi, nayo nitaitosha, nao nitaitia pembeni. Anaanza ibada ya pili, akasema sasa juniridhishe Baba, huyu nikimuingiza patakatifu pa patakatifu anastahili kufanya nini? Kuchinja, kukufa tu, ni radi. Juu ni kabandi. Mie na wewe badeserere, mimi na wewe, hakuna mtu mwenye anaweza kuhukumu mwenzake. Kama ungaliki na hukumia mwingine, hauyakuwa ibada. Biblia inasema hii ibada ya pili haikupita juu, lakini iliingia mpaka wapi? Kwa zamiri zetu. Paka iko ananiambia Louise, uko mtu mbaya. Atanda resiste iko ananiambia Louise, hapana, tubu. Tubu, uko mtu mbaya. Uko mtu mbaya. Utaresiste resiste, lakini ile ibada ya pili iko nakwambia Donc hatuhusike kuona maisha wengine, bali tunahusika kutafuta yetu wenyewe. Ibada ya pili, huyu Yesu akasema sasa ninakwenda kufanya mapenzi ya nani? Ya Baba. Mapenzi ya Baba ni kutafutia Baba atakaye mrudishia sifa, hapana nyama, hapana damu ya nyama. Yeye hakufika na bakuli. Yeye hakuacha watu. Akakamata aba watu banabakia kusalon, njoo mie na wewe. Aba watu bebiko kuparvi. Akaingia nao. Akaingia na aba watu. Huyu alikuwa anaikalaka wapi? Kusalo. Kuparvi. Huyu Baba Yesu Kristo akamkamata. Akaingia patakatifu pale kwa madhabahu. Hakumwacha hapa patakatifu. Kasema huyu na asili zake, nikimwacha hapa Baba hatapokea mwabudu halisi. Naenda naye aende kufa. Akaingia naye patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Biblia inasema wa kwanza aliingia kwa damu ya nyama, lakini yeye alipoingia kuhani wa umilele akaingia kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yakakamata damu yake njoo akaitia sasa, kama ni kufa na kubali, kama ni kuuawa niko tayari. Sasa damu yake njoo inaenda kufunika kakabandi, sasa inambeba na kakabandi, na yeye sasa aliingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu, wote bakakufa. Bakakufa, bakazikwa bombili.
Siku ya tatu sie naye. Siku ya tatu wakafufuka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatupite hapa hatuwezi kuwa ibada. Kama tukubali kufa hatuwezi kuwa ibada. Ibada ni paka kufa. Huyu akaingia patakatifu, akamtosha kule kuparvi, akamvusha hapa pali patakatifu, akamuingiza patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Na alipoingia pale akararuriwa mpaka kufa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko ibada, haiko nguvu zetu, haiko tabia zetu, haiko matendo yetu, haiko kusoma sana, haiko kufanya maformation. Kama tuko ibada ni kwa sababu kuna yule aliyetoa damu yake kwa ajili yetu, akatukamata na kutuingiza patakatifu, tukakubaliwa na hakuna mtu wa kutuhukumu, hakuna wa kutuhukumu. Kama mbinguni tutaingia, haiko jua unawezaka. Jiachie, jiachie kujitapa, jiachie kujisifu. Hakuna mtu atakayeingia kwa matendo yake. Tutaingia kwa sababu kuna mmoja. Petro akasema hivi, kwa sababu ya mateso ya mmoja wote wakaingia katika raha. Bwana Yesu asifiwe. Swali la mwisho na mafundisho yetu inaisha. Kwa nini sasa Yesu amemaliza kazi na hatuko ibada kamilifu? Tuko maibada tunaitika. Mbona hatuko kamilifu? Mukila kitu na sie tuko ndani. Mukila erreur na sie tuko ndani. Mukila kitu na sie tunakisemako. Hatukijua mzuri metu tunakikomentea. Ulisikia lakini unajua mwanzo ibada. Kwa nini hatuko kamilifu? Mtanisamee, nahitaji wa vijana tatu. Karibu. Karibu wa vijana tatu. Trois garçons, trois garçons. Hapana trois filles. Trois garçons msikwetu pale. Mtanisamee, karibu papa. Tunataka kumaliza na hii ndio wa mwisho. Karibu. Kuna nafasi ambapo shetani ametubana ili tusiwe ibada takatifu yenye kila siku tumpendeze Mungu. Tunaenda pale tukufe kila siku. Hapa ni salon parvis. Huyu ni patakatifu. Huyu ni patakatifu pa patakatifu. Itaingiaje hii hema katika maisha yetu? Huyu ni mwili, huyu ni nafsi, na huyu ni roho. Nani ambaye anastahili madhabahu ikale kwake isimtoke yake? Huyu hana hatia. Huyu mwili hana hatia. Hii mwili yetu haina shida. Mwili yako utakuwa naiombea, unaombea mikono yako, macho yako, basi kuna shida. Mungu naombea kinywa yangu. Mungu naombea macho yangu. Mungu naombea miguu yangu. Miguu yangu iko taka, iko bien bien. Kwao ni kubudongo. Njoo kwao huyu. Ume tunajivuniaka. Kwao ni wapi? Unaona sasa kichwa inaluma unafanya nini? Unakuwa na tandasi ya kufanya nini? Kurudia. So nenda lala. Maana yake anataka tu afanye nini? Ajiende kwao. Masasi tu ikipiga pa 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 pa. Sie wote tunafanya nini? Mwili anataka arudie kwao. Sasa harudi yake juu ya huyu. Kama tu anashendea yake, me huyu anamwambia we. Mimi kule kwenye nitoka nishachichafula siwezi parudia bado. Bado. Huyu ni pahali patakatifu nafsi. Shida haiko kwa huyu ili tusiwe waabudu halisi. Shida haiko kwa huyu ili tusiwe waabudu halisi. Shida ni huyu. Huyu njoo muko Bafransa wanaitaka intelligence, wanaitaka pensée, zinakuwaka kwa huyu. Volonté, ma sentiment, ma émotion ziko kwa huyu. Ko formé na vitu tano: pensée, intelligence, sentiment, émotion na volonté. Zinakuwaka kwa huyu. Huyu iko tu kugusa. Si mko basomi? Si nyewe wote mko basomi hapa. Kugusa, kuona hivi, ile cinq sens. Huyu iko nafasi ya maabudu na samiri safi. Huyu. Huyu mwenye iko na akili zetu, huyu mwanabeba akili. Huyu mwanabeba matamaa zetu, utashi. Huyu mwanataka, mimi nataka, mimi najisikia. Pale ndio kwenye tunafanya sie tusikuabudu halisi.
Hapa banasema ni lieu saint. Hapa kulieu saint ndio kulikuwa kuna bakia kama madhabahu yenye makuhani walikuwa wanatia nyama kila siku, biko banachoma na utukufu na mfano nini unamrudilia Mungu. Huyu nafsi anasikiaka sauti ya shetani. Huyu hasikiake sauti ya shetani. Na huyu hasikiake sauti ya shetani. Mwenye anasikiaka sauti ya shetani ni huyu. Anamuingiliaka na kumwambia aye. Anamwambia kupitia mapanse, mawazo yake. Uyasikia kama mawazo yako iko na sauti kushinda sauti zote, kushinda vitu vyote ya maisha yako. Kitu kiko na sauti kubwa ni mawazo. Mawazo ni kiwanja cha shetani. Na hapo ndipo amempata huyu. Sana muingilia mawazo, Maemosio zake zinapanda, masentima zake, volonté yake inakuwa tu volonté ya mwenye kuna mpasha mawazo. Akili zake zinaamua selo mwenye iko namuelezea mawazo. Na yeye hafanyi kusudi ambalo Mungu alimuitia. Anaanza kufanya kusudi la nani? La ule mwenye iko namwambia. Katika hawa watatu mwenye anabakia mwenye anapasha kubakia patakatifu si huyu. Na huyu hakuingiziwaka. Mwenye anapasha ingia patakatifu si huyu. Huyu anapasha ingia patakatifu pa patakatifu. Lakini huyu anastahili kubakia kumadhabahu kila siku. Bamuchome kila siku. Bamulunguze kila siku. Kutokeka tabia ka hivi banachoma. Kama emosio zake banachoma, akili zake banazichoma. Huyu hawezi kutoka patakatifu. Akitoka tu patakatifu, huyu anarudia hapa. Anarudia hapa kusalo. Anaweza fare rebelio hata kuwa kanisa yote. Huyu ni wa nguvu sana huyu. Huyu ndio mtu. Sie na weye tuko hapa. Na huyu ndio anaacha ibada zetu zinashindwa kuwa ibada ziziko na utukufu. Ingawaje Kristo amemaliza msalabani na ametufanya kuwa ibada, lakini nafsi zetu danganyifu ziko natuambia njoo nini? So uache, njoo nini? Na maana nataka kudharau juu ya nini? Edayer, njoo kazi ya huyu. Njoo maana mnaweza kurudia. Njoo maana tunasema hivi kwa kufunga neno letu. Inabidi tukufe kila siku. Tutakufa kila siku kama tunakubali kila asubuhi kupeleka nafsi zetu wapi? Kumsalaba. Mungu siwezi. Mie Louise sina kitu cha kupendeza. Ndani yangu hamna kitu kizuri. Kila siku, kila siku. Baba, siwezi kuwa ibada kamilifu kwa sababu nafsi yangu ni danganyifu. Mawazo yangu inadanganya, macho yangu, hali zangu zote ni danganyifu. Baba, najiweka kwenye mimi nastahili kubakia tu, mie ni wapi? Ni kumsalaba. Uniache nibakie pale. Roho Mtakatifu anichome kila siku. Roho Mtakatifu anitaye kila siku. Roho Mtakatifu anifanye sawa kila siku. Juu oro itoke kuwa oro yenye inastahili kutiliwa kwa masikio, inabidi pite kwenye moto. Hautakuwa ibada kama hukukubali kupita kwenye moto. Hautakuwa ibada kama hautaki Roho Mtakatifu akulunguze kila siku. Na kama hautaki kukaa kwenye msalaba, hauko ibada. Hata kama alishaka kufanya ibada, lakini hauko ibada kamilifu. Inabidi tuache nafsi zetu, Roho Mtakatifu azitawale, Roho Mtakatifu azipe forme, Roho Mtakatifu azipe umbo ambayo inastahili kuingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu, na irudishe sifa kwa mwenye sie. Katika maisha yetu tutaikala kwenye madhabahu na tutaikala hata kufa kwetu chini ya msalaba tukijistaki. Mie njo huyu, mie ona, mie tu niko mdhaifu, mie naitika tu kwenye mie nastahili kuikala tu ni kisu, mie tu ni kunichinja, mie tu ni hapa kumsalaba, mie ni msumari tu, mie ni moto wa Roho Mtakatifu. Inichome, ivunje hizi tabia, ivunje hii hali yenye haifai, avunje hizi hali hazistahili kurudisha utukufu, avunje hizi tabia zenye zinanifanya nisiwe mwabudu halisi. Na utakapofika hapo utakuwa mwabudu halisi. Baba atakufurahia, Baba atasema huyu ndio mimi nataka. Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipomaliza kazi, kilichofika kumacho ya Baba ni damu. Si damu tena ya ng'ombe na mbuzi, lakini kukafika damu takatifu, damu yenye haina tash, damu yenye haina lawama, damu yenye inaleta badezerere yote. Biko bananaviki, biko banacheza cheza mwile damu. Sasa sana ona watu biko mwile damu, Baba anasema bananiletea nani? Mwabudu halisi. Bananiletea nani? Ibada. Ni kusema ibada siyo hii nyumba. Ibada ni mie na weye. Zamani ibada ilikuwa nyama, lakini leo ibada ni mie na weye. Lakini ili tuishi kuwa ibada kamilifu, tuende kumsalaba kila siku. Siwezi Mungu, siwezi mie, siwezi mie. Naomba rehema Yesu, naomba msamaha Yesu. Ona mareaksio zangu, ona mahali zangu, ona, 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 ona. Sasa unapokuwa wa kujitambua na kukaa kwenye madhabahu kila siku, Baba anapokea sifa. Mungu abariki neno hili kwenu na kwangu. Amen. Karibu mzee, karibu baba, karibu.
Sina uwezo mimi pekee Bwana, sina uwezo